Uokoke na ufahamu kwa jina la Yesu, na akili na macho yaokoke, na staili ya kutembea pia. Na niangalia kama unielewe. Anasema na pia staili ya kuangalia lazima iokoke na hiyo. Akaona huko mwanamke kahaba, akaona mwanamke kahaba amevaa kikahaba na vimini na vitu hivyo vielewa na visikini jinsi. Akamwona mwanamke kahaba akaingia kwake. Zinao wateka watu kwenye udhaifu wao. Samson alikuwa na udhaifu mmoja tu, akimwona binti akikatiza mpaka aulizie anatoka wapi, nyumba ya nani, baba yake nani. Sasa alipoona kahaba, anasema akamwona kahaba akaingia kwake. Watu wa Gaza wakamwambia ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Samson alikuwa na udhaifu wa wanawake. Japo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ana mafuta ya Mungu, lakini akiona wanawake fahamu unafyatuka, macho yanalegea. Na kama angekuwa ni binti tungesema akiwaona wanaume tatizo, anawanasa kama sumaku. Kuangalia tu utajua huyu tayari. Hivyo alipoangalia tu akaenda, na akaenda, wanasema akalala usiku, watu wakamvizia. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa hajamwacha anamsubiri, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane. Akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima wa ule unaokabili Hebroni, akang'oa geti nzima. Wewe unaonaje hizo nguvu? Uko rohoni sana. Yuko anang'oa geti hivi, unafikiri na mageti ya zamani sio haya mnayoyaona. Geti linajengwa vyuma vizito, komeo lenyewe ukigonga hivi kijiji kizima kinasikia sauti. Akang'oa lote, akatoka nalo, alafu akatembea nalo, anakwenda hivi, anakwenda mpaka mlimani, akasema mimi hapa hodari, akatupa hapo. Alikuwa na wanasema kwenye kichwa chake kulikuwa na vishungi saba vya nywele, utukufu uliokamilika. Acha haya mafuta ya nusu kijiko, hata maombi ya dakika 2 umeshamaliza. Alikuwa hivi, unajua vishungi saba? Saba ni ukamilifu. Mafuta yalikuwa yamejaa, anang'oa geti, beba, weka juu, tupa huko. Haleluya. Leo walio rohoni wataelewa. Niko rohoni sana. Mimi mwenyekiti usinisumbue, mimi niko rohoni. Hunioni kwenye ibada, mimi niko rohoni. Nanisumbua sumbua kama unielewe. Mimi niko rohoni, I'm spiritual. Namjua Mungu sana mimi. Alafu Mungu anasema na mimi kila siku. Uniambia hapa nini hapo unanionya onya? Niko rohoni. Siwezi nikazini. Wewe. Samson akaenda. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke. Yaani huyu alikuwa na matatizo haijatokea. Ikawa baada ya hayo ameshaingia kwa kahaba wa kwanza, ametoka na geti akaweka mlimani. Wa pili tena. Delila alikuwa wa pili, huyo wa kwanza hata jina halijatajwa. Kuna wengine mna marafiki mpaka hata majina hawana. Na simu yako umesave tu. Siku hizi wanajua jinsi ya kusave majina ya kihuni. Kwenye simu zao waangalia. Ameandika tu K kwisha. Ukimuuliza nani huyu? Ameweka style J O ndio jina la mtu. Eh? Sasa message ikijibiwa, O amejibu message. Sasa O ni nani? Anamuelewa mpaka alipo. Makahaba kanisani hao. Simu yako ikague.
Humu subiri, fungua simu za watu baada ya ibada, unakuta KOV, yani haandiki jina ili watu wa kwao wasijue, kanisani wasijue, mtu asielewe, ila anawajua mpaka chumba cha mwisho. Tunakwenda taratibu. Hapa ni kesi ya Samson na Delila.
Kazi hapo hapo. Hapo.
Akijitwika mabega. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, bonde la mauti hilo. Jina lake akaitwa Delila. Delila. Maana ya Delila katika lugha ya Kigiriki asilia ni kunyonya uzima. Maana ya Delila kunyonya uzima, ng'oa. Anajifanya mtu mwenye nguvu, tutafutie hiyo asili ya nguvu iko wapi? Ng'oa kila kitu, mwache hapo. Delila ni kunyonya uzima, kuondoa uzima, ndio neno Delila. Aha. Kuna mtu ananiangalia kama ameanza kuelewa somo. Huko alikuwa haelewi, sasa hivi ndio ameanza kuelewa. Nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze. Mtongozaji huyo, sikia? Tubembelezee tu, siwe tayari. Huyu sasa alikuwa ni stadi, maana Delila ni kunyonya uzima, kuondoa uzima. Huyu alikuwa ameandaliwa na Lucifer, mitandao yote imekamilika. Kama ingekuwa ni simu tunasema ina line tatu zote zinaongea, zinafanya kazi. Hapa akaambiwa mbembeleze tu upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Zinaa huja kutafuta asili au chanzo cha nguvu za Mungu ndani yako. Wengine wanakudanganya tunakupenda, hamna kitu. Anakupigia simu mpaka analia machozi. Basi tu kama tutaonana hii Christmas, Mungu tutusaidie, tutaonana. Analia. Kinachotafutwa hapa ni nguvu. Inawezekana wengine mmeshapigiwa. Makosa makubwa kiimani. Uzinzi huo, ndio maana kanisa ni chafu. Watu hawana nguvu za Mungu. Ukiambia twende mbele za Mungu kuomba, hawaombi, mkavu tu, anakodolea macho, anakuangalia tena, anaona, kwa jina la Yesu, anajifanya kwa jina la Yesu. Mkavu kama mhogo umekaa sijui miaka mingapi, hamna lolote. Kavu kabisa, yani hata maombi hamna. Jesus. Tubembeleze tujue asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Zinaa utafuta jinsi ya kukushinda. Andika hiyo. Usifikiri. Zinaa utafuta jinsi ya kukushinda. Unaonekana unamjua Mungu sana, unaomba vizuri sana, wewe ni mtu wa imani. Zinaa inatafuta hicho kilichowekwa ndani, na sio tu kilichowekwa, mwanzo wake ni nini? Asili yake. Hizo nguvu zinatoka wapi? Mbona unapohubiri utukufu unashuka? Unapoimba, unapofanya hivi, mbona unapofanya huduma kuna vitu vinafanyika sio kama wahubiri wengine? Hicho kitu kinatafutwa chanzo chake. Zinaa inatafuta chanzo cha asili ya uzuri wako wa kiroho. Kinachoanza kutafutwa ni ile asili ya nguvu. Asili. Uzuri wako kiroho, unaimba vizuri sana, unaomba vizuri sana, wewe ni mtakatifu, tunapoona una huduma, unaponya magonjwa. Hicho kitu ndicho kinatafutiwa chanzo chake, chimbuko la hizo nguvu ni nini? Sasa inapotafuta zile asili za hiyo nguvu, ndio inaitwa hatari ya zinaa hiyo. Haleluya. Tadanganywa unavyopendwa, kumbe sio kupendwa. Kesi ya Samson. Yesu asifiwe. Siku moja akanipigia.
Binti mmoja, piga simu, piga simu, andika message na yumo kanisani. Mungu akaniambia we.
Naomba ubadilishe mtazamo juu ya somo hili. Mwisho wa ibada hii tutamkata shetani kichwa. Tunakata kichwa, tunakata ulimi, tunaponda kichwa, tunakatakata kiwili, tunachoma, alafu tunapuliza majivu. Babu huyo shetani huyo anafanya kazi kuliharibu kanisa. Tunakwenda kufanya kazi hiyo. So, ameliua kanisa mpaka yani watu hawana nguvu za Mungu, vijana hawapo wenye ujasiri wa kimungu. Na jinsi tutakavyomshinda tupate kumfunga na kumtesa. Zinaa hutafuta jinsi ya kumfunga mtu na kumtesa. Nataka nikupe mfano. Haleluya. Wewe mkute kahaba akiwa mbali anaonekana mrembo kweli, mfikie alipo uone anavyoteseka. Nani amenielewa? Eh? Nani amenielewa? Akiwa kule mbali anaonekana kama mrembo, amevaa vinguo vyake vile na lakini akifika hapa ukimwangalia kutoka juu mpaka chini unasema huyu mtu tayari mauti. Ile sura sio ya kwake, amevishwa sura nyingine. Nani amenielewa? Afya ya mwili sio yenyewe, ni afya nyingine. Hali yake ya kibinadamu sio nzuri, kwa sababu zinaa humfunga mtu na kumtesa. Na wapo makahaba ambao hulia sana kusema, kwa nini niko hivi? Mbona mabinti wengine, mbona vijana wengine wa kiume hawajiuzi? Mbona niko hivi? Mbona mimi? Analia lakini hawezi kutoka. Imemfunga zinaa alafu inamtesa. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Analia, kwa nini niko hivi? Mbona vijana wengine hawana haya mambo? Mbona mimi nikijaribu kutoka sitoki? Nina mambo, kuna vitu vinasababisha alie, lakini kutoka hawezi. Amefungwa nyororo, ufahamu, roho, nafsi na mwili, alafu anateseka. Ndio anafanya ukahaba, anapewa hela, lakini hana amani na maisha yake. Nani amenielewa? Humfunga mtu na kumtesa. Na kazi yao ni ngumu, ya makahaba ni ngumu, lakini kwa sababu ya kufungwa hana jinsi, yuko gerezani japo anaishi. Inamtesa. So, tumfunge na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Narudi kwenye hela. Watu wengi wanakamatwa kupitia rushwa ya hela. Nini? Shetani anakupangia mpango. Na nataka nikwambie, tosheka na maisha ulio nayo. Hujanielewa bado?
Amen.
Shetani anaweza kupanga mkakati, huna fedha kabisa, anazunguka, huwa anasema anakatiza mbele, anawatuma watu, huyo binti hana hela. Na hawaji, wakati wanakuja mara ya kwanza hawataki habari zingine, ni kukupa hela tu, kwa sababu amewaambia msitafute lingine, kwanza mpeni hela. Wanakupa mara ya kwanza, mara ya tatu, mara ya 15, wakifika mwisho sasa unafungwa, hauna jinsi ya kutoka, ufahamu ulishatekwa. Kijana wa kiume hivyo hivyo anaweza kuinua tu mtu akawa ni mwanamke fulani au binti fulani, anaamua tu kuwa ni mtu wa kusupport, lakini support yake kwanza hailengi makusudi ya Mungu. Kumbe nyuma ameandaliwa, kwa sababu kwanza hela zenyewe huna. Tutakupa fedha 1,100. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Alafu hakuogopa. Zinaa haimwogopi mtu yeyote. Nasema niko rohoni sana, haikuogopi. Lazima utumie ufahamu na kujae nguvu za Mungu na kuwa ukali juu ya zinaa. Alafu unaona hakuficha, anamwambia hivi, Samson, nijuze jinsi gani utakavyofungwa alafu tukutese. Jamaa, hata kama unataka kumuua mtu, si unaficha hata siri yenyewe eh? Wewe unamwambia nataka nikukamate kabisa, unamwambia. Zinaa haina adabu, haina. Nikwambie, zinaa haina adabu, haimwogopi mtu, haiogopi kiroho chako, hata kama unawaka cheche za moto, we waka tu.
Kwenye zinaa kimbia. Unaniangalia kama unielewi bado. Nasema hivi, hata kama unawaka cheche za moto. Daudi alikuwa hivyo, Samson alikuwa hivyo. Lakini Delila anasema hivi, Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Niambie tu, nikishajua basi. Sasa hata hapo asemi habari za upendo tena. Natafuta jinsi ya kukufunga alafu nikutese. Itakuwaje? Samson akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado. Ameanza kusema uongo. Ndani ya zinaa kuna uongo. Nje anachokisema ni kweli. Uongo. Unajua tangu nilipokuwa na moyo wangu naenda mbio. Uongo. Kwetu nyumbani kuna vitu vingi, magari, baba yangu ana viwanja 6. Kuna hiki na hiki na hiki, ili mtu ashawishike. Uongo. Samson, hivi jamani, hii uelewi kwamba huu ni uongo? Hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Akaanza kusema uongo, na alipoanza kusema uongo, kama alikuwa na 100% za utakatifu zikakatika 10. Maana amenielewa? Unazidi kusema nini? Bado mwambie niache, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ukitaka kujua, hebu gusa hapa. Baada ya kuanza kuwa mkali, anasema lakini unajua nikifungwa. Akianza kusema uongo, viwango vya utakatifu vinakatwa, vinapunguzwa, ili abaki mkavu, mwishowe ngumi ya mwisho anauawa. Ndani ya zinaa kuna uongo, tutajua. Danganywa tu, upendo mwingi, vitu vingi, si message za ajabu. Mambo ya ajabu mengi sana. Utasikia vitu vinakuja vya namna hiyo, mfumo mwingi vinakuja, lakini mwisho wa kitu ni uongo unaosema. Sasa mnadhiri wa Mungu anaanza kusema uongo kwa sababu zinaa imemkaribia. Nani amenielewa? Haleluya. Samson hakuwa mwongo mwanzo, lakini kwa sababu zinaa imemkaribia, inabidi aanze kusema nini? Uongo. Zinaa imekukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kijana wa kiume anasema, mimi unajua mimi tayari nina mchumba kabisa kabisa. Kumbe anasema uongo. Wewe badala ya kumhubiri huyo mtu aokoke, unaanza kusema na mchumba. Sasa unasema uongo. Mwambie njia ni hii, tunakwenda uzimani. Mimi nimeokoka, sina mchumba wala sijafikiria, ila unachoelekea nimekifahamu. Piga haribu ili aweze kujua kwamba umesimamia wapi. Nani amenielewa? Unaweza sikia? Wewe ni binti, unachezewa tu, unaanza kusema uongo kwa sababu zinaa imekukaribia. Sema kweli, eleza, mimi ni mtakatifu wa Mungu, ninamjua Mungu. Hizo njia unazokuja nazo ni za mataifa. Okoka kwanza wewe. Unafunga mlango mapema. Kwenye zinaa ukisubaa tu unafunga mlango kwa nyuma, utakamatwa. Mpaka ufunge mlango. Ukiwa unataka kufunguliwa unaziba. Sasa Samson hakuziba, kinyume chake akaanza kusema uongo. Nani amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Uko rohoni sana eh? Samson akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka, yani saba kama vishungi vyangu. Anasema vishungi vyangu vya nywele. Anasema bado hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba zisizokauka, naye akamfunga nazo. Yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani. Maji tao. Wanakuja kutafuta wewe binti, lakini anaye uliyemuona si yupo mwingine nyuma yake. Nenda kajua anaongeaje. Haleluya. Nenda kafahamu anasema msimamo gani. Ukishajua msimamo njoo niambie, kumbe anayekutafuta sio huyu, ni mtu wa nne. Nani amenielewa? Kijana wa kiume hivyo hivyo, nenda muone msimamo wake wa kiroho. Huwa anataka nini? Anakuwa kwaje? Mkishajua alafu mje mtuambie, tunakwenda sisi. Sasa yeye anamvizia Samson kwa maswali, lakini chumbani kule kuna watu ndio watakao kumaliza Samson. Nani amenielewa kufika hapo?
Zinaa ina msururu wa watu, maagent, watendakazi wa giza, wanakuwa wanafanya kazi nyuma ya yule mlengwa. Anasema ndipo wakuu wa Filisti wakamleta kamba mbichi saba zilizokuwa naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Nikutoe tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayekutafuta haji moja kwa moja, anamtuma mtu, mpelekee hii barua. Mnaniangalia kama mnielewi. Zamani si mlikuwa mnafanya huko hamjaokoka? Hey, mpelekee hii barua. Yaani yeye haleti. Anamtuma agent wa M-Pesa, sijui na Tigo Pesa. Yaani anamtuma agent, peleka niwakilishie barua. Na wewe ukisoma na utamtafuta huyo wakala huyo huyo utampa naye atapeleka. Mpaka mnakuja kukutana ninyi tayari hiyo dhambi imehusika na watu watatu. Ndicho alikifanya nani? Delila akaweka watu kule chumbani, alafu yeye akasimama mbele. Haleluya. Na kutumia hii message alafu wewe mforwardie. Sio namba yake. Na kutumia wewe alafu wewe forward. Hivyo akijibu alafu nitumie na mimi nijue amejibu nini. Pepo hilo. Ni mzunguko wa zinaa. Akasema ndipo kwa ofisa akasema basi sema yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Hiyo nguvu ya aina gani? Nguvu hiyo, sikiliza. Na kuna wakati mmoja Samsoni alifunga mbweha 300 mikia, alafu akatupa kwenye ngano. Mtu mmoja anafunga mbweha 300. Sasa sijui alikuwa na wakamataje, alikuwa na mbio za aina gani, aliwakamataje akafunga peke yake bila mtu kumsaidia, na sijui alifunga kwa kamba gani. Mbweha anakuwa mkubwa kama huyu kijana huyu, mkubwa. Lakini anawakamata wote mikia, alafu anafunga, alafu akawasha moto akatupa kwenye ngano. Hivi mbweha 300 wazima kama huyu mkubwa. Nguvu, anafunga alafu anatupa kwenye ngano. Wafilisti wakamtafuta akawazaba. Walipokuja akachukua nini? Lile ni shabla. Taya. Sijui ilikuwa la punda, sijui ilikuwa la nini. Akaamua pa pa pa. Watu maelfu wakaanguka. Taya tu. Nguvu za ajabu. Anasema alikata kama nyuzi zilizowekwa kwenye guso na moto. Basi hiyo sio, anasema basi ndipo akazikata zile kamba. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila, mtoa uzima huyo, mnyonya uzima huyo, akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Ni kweli, anasema kweli. Samson alisema uongo. Umeniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Zinaa humsisitiza mtu mpaka anapokubali kutenda dhambi. Ndio maana utafuatiliwa miaka, miezi, fuatiliwa tu, kata, hamia kijiji kingine. Unashangaa alijuaje kijiji ulichokwenda? Badilisha line ya simu, unashangaa anakupigia. Alipata wapi line ya simu? Amekubizia tu kona zote. Hii roho. Anasema Delila akasema, umenidhihaki. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo. Uongo mara ya pili. Zilikuwa 80 zimekuja 60. Zinakwenda hivyo zinaondoka. Yaani utukufu unapotea taratibu. Kwa hakufanya kazi nazo. Hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakuja, Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Mara ya pili Samson amesema uongo, lakini bado nguvu hazikumtoka.
Ule utukufu mara saba haukumtoka. Viwango vinapungua, lakini vya utakatifu vinapungua, lakini bado kuna kitu kinatafutwa, asili ya nguvu za mtu, asili ya kile kilichokaa ndani, asili ya uzuri wako wa kiroho. Yaani muda huu wote Delila hana haja na kitu kingine, anatafuta asili ya hizo nguvu zilizo ndani ya huyo mtu. Sikiliza, anasema Wafilisti wanakuja Samson na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki. Nafikiri hapo alianza kulia, kuigiza machozi ya samaki yale, akageuza na macho mara tatu, anazunguka kama gorori. Kama alikuwa na nywele ndefu kule Mashariki ya Kati wana nywele zinafika huku, akazigeuza hivi, akazirudisha hivi, alafu wakilia michirizi ya damu inaonekana kwenye uso hivi yani, alafu akaongeza na machozi huko na kila kitu, akamchanganya Samson mara ya tatu. Yaani mara hii niambie kweli Samson, kama kweli unanipenda, haiko hivi, mbona hujaniambia nguvu ziko wapi? Alipomaliza ya tatu, utasikia kilichotokea. Hii sikiliza, hii ni ya pili sasa, si ya pili. Anaanza kubadilisha, machozi yanaingia, kila kitu kinaingia, anaanza kuweka mkakati. Yaani kama ndio hivi, mimi naondoka sasa hapa hivi, naondoka, sitaki kukuona. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie sasa waweza kufunga kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi, anakaribia mwambie zako, anakaribia kufungwa. Kama ameanza kuzungumzia nywele, basi anaelekea kwenye point ya mwisho. Amezungumzia vizuri sana. Sasa ukitaka kuweza funga hizi nywele vizuri, alafu ukishafunga weka kwenye mitande. Sikiliza hapa. Nasema ukivifunga hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mkande wa nguo, basi akazifunga kwa msumari, akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mkande. Lakini uelewe, anakaribia kuuawa. Aliposema hizo nywele zifunge, alikuwa anakaribia kuuawa. Haleluya. Mtu anakuchezea kwenye simu, message zinaingia mpaka unalewa. Ukishalewa unasema sawa, nimekubali. Ndio hivyo, anakufuatilia kila unako kona kona, mwisho unasema sasa basi sawa tu, tutajua mbele kwa sawa, haina tatizo, haina tatizo. Umeshatekwa. Hapa alipoelekea kuanza kusema hizi nywele vishungi saba funga, bila shaka ya tatu atasema kata. Nani ameelewa? Haleluya. Amefika eneo la kusema funga, maana yake kitakachofuata kata hizi nywele. Na ndio maana zinaa haimwachii mtu, na hata mtu akiokoka, alipokuwa alikuwa ni kahaba, alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mwasherati. Unapokuwa uliishi katika dhambi za namna ile, au ulikuwa na tamaa sana ulipokuwa mtu wa mataifa, unapookoka mpaka uzame vizuri kwenye imani. Nani amenielewa? La sivyo unaweza kuwa kanisani lakini mzinzi yule yule, kahaba yule yule, na ile roho inafuatilia mtu sana, inamvizia mpaka imrudishe. Na mtu akitaka kuangushwa kwenye dhambi hii anaweza kufuatiliwa mpaka mwisho wake akaamua kuachia tu, basi nimekubali. Ndio utongozaji, message za ajabu, mambo kama yale vinakuja, alafu mwishowe unaingia kwenye kamba na mateso. Sikiliza, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema? Aha, anaanza kutaja upendo sasa, hapo kumeharibika. Wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Nafikiri hapo alianza kulia kabisa, kile kilio. Nataka kumsikiliza Samson tena. Samson anadanganya mara ya pili, ya tatu, mimi nalia kabisa, na sitaki kukusikiliza. Akaonyesha dalili za kwamba amefika mwisho wa mazungumzo. Alipoonyesha zile dalili, kilichofuatia ni hiki.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku, zinaa humfuatilia mtu kila unavuka mtego wa kwanza leo, kesho mtego wa pili unakuja. Nani amenielewa? Unajaribiwa leo, kesho mwingine anakuja. Sasa leo utaniambia niko rohoni sana. Si unaishi duniani? Mtego wa kwanza unawekwa, ukivuka, wa pili unategwa. Na kila mtego unakuwa na viwango vyake. Wa leo ni mdogo sana, kesho unazidishwa viwango ili na wewe ufikie utakatifu wa kweli. Nani amenielewa hapo? Haleluya. Na unaweza kuwa umeshinda zinaa, lakini bado mitego inawekwa ili uzidi katika imani na kukaa na Mungu, ili ushindane Mungu na malaika wakushangilie kwa sababu ya kazi yako nzuri ya imani. Hivyo tayari Samson anasema aliona amemsumbua kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Samson akasema, kwa namna hii huyu mwanamke ameshakubali kuniuliza mambo haya muda mrefu, ninaona nimwambie tu basi, liwe liwalo, mimi ni mnadhiri wa Mungu, nimekuwa natumika kweli, mambo yangu yalikuwa mazuri, alafu niliambiwa nisikate nywele zangu. Sasa basi nitamwambia tu, lakini tutajua kama Mungu atanisamehe, atajua mbele kwa mbele. Akaachia kila kitu katika eneo la tatu. Ndio maana mtu anapoomba juu ya roho ya zinaa ni siri. Kama unagundua kwamba naishi katika roho ya zinaa, unapoomba ni lazima uombe mpaka utokee ng'ambo ya pili. Nani amenielewa? Haleluya. Usiombe tu ghafla ukasema nimesikia kama kauwepo hivyo niko vizuri. Omba mpaka vigezo vyake viondoke, kile kinachoitwa kifungo cha zinaa utokee ng'ambo ya pili. Maana hii roho ilimfuatilia Samson mpaka siku ya tatu, mara ya tatu, na ni kila siku anazungumziwa, anasema naanza kulia hapo kilichotokea. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Zinaa inaweza kumfanya mtu kutoa siri za maisha yake. Akasema yote, sio nusu, yote yaliyokuwa moyoni mwake. Zinaa inamfanya mtu aseme kila kitu kilicho moyoni mwake. Yaani kuna maeneo yanafika kabisa, upendo unakolea, wanasema na kila kitu, anaanza kusema mambo ambayo hata hakuulizwa kuyasema. Samson akasema kila kitu kilichokuwa moyoni mwake pamoja na siri za utumishi alizitoa. Sikilize. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita, maskini ya Mungu, haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu. Anasema vitu ambavyo hata hakuulizwa. Haleluya. Ili aliambiwa aseme kwamba hakukatwa nywele? Aliambiwa sema asili ya nguvu zako. Yeye anaanza kusema kila mpaka siri za utumishi wake. Nasikitika sana wakati kanisa linachukulia dhambi hii kuwa kitu cha kawaida. Hii dhambi inaua. Anasema wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Hapo alisema kweli. Wakati wote alisema uongo, lakini hapo alisema kweli, kwa sababu zinaa ilimfikisha mwisho. Haleluya. Unafuatiliwa mpaka unasema siri za maisha yako. Delila alipoona, na nikupe hatari moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe hatari moja, nataka uijue. Watu wa jinsia ngapi? Usiwe mwepesi wa kutoa siri zako kwa mtu wa jinsia tofauti. Ni sawa na kujiwekea mitego ya milele. Unanielewa? Samson angekuwa na mtu wa jinsia yake asingesema hayo.
Nani amenielewa? Ni asili ya kuumbwa kwetu, ndivyo tulivyo. Ukikutana na mtu wa jinsia tofauti, usipokuwa makini, unaweza kuzungumza vitu mpaka vingine vya unatoka kwenye lengo kabisa, unakwenda mpaka nje ya uwanja, unasema mambo ambayo hayakustahili. Usiwe mwepesi wa kutoa siri kwa mtu wa jinsia tofauti, unaweza kusababisha matatizo katika maisha yako. Kuna vitu viwili, ukitoa siri kwa mtu jinsia tofauti, yawezekana akawa ni agent au ni mnafiki au alikuwa anatafuta mlango wa kuingia. Amenielewa? Au unaweza kumsababisha akaingia kwenye mahusiano yasiyo na mpango wa Mungu. Maana ukishamwambia ikawa ni siri nzuri, ina uzuri fulani, anaweza kuanza kuingia kama mahusiano wakati haikuwa ni mpango wa Mungu, kwa kuwa amesikia siri za maisha yake. Nani amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mipaka iwepo mnapozungumza watu wa jinsia tofauti. Weka mpaka, kwa sababu ukimzidisha au mtu fulani ukatoa siri, alafu huyo uliyempa siri akaanguka, wa kwanza kutafuna ni wewe. Siri hizo, nani amenielewa? Ninachokisema unakielewa kweli? Samson kwa sababu ya mtu wa jinsia tofauti akasema mpaka kila kitu, tangu kuzaliwa ni mnadhiri, nywele hazijawahi kukatwa, zikikatwa nitakuwa kama mwanadamu. Shujaa wa Mungu anaanguka sasa. Sema Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake kabla ya hapo, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Unaona, waliozalisha hawajui waliko. Nasema kweli si kweli? Watoto hawana baba. Uliza baba yake yuko wapi, sijui hata aliko. Lakini alipokuja ulionaje? Alikuwa na style nzuri, anaonyesha mtu wa adabu, maadili, kumbe anatafuta tu jinsi. Baada ya hapo kwisha. Wajane ni wengi, wana watu wameuana kwa sababu ya mambo haya, na mayatima.